Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amewahimiza Waislamu na taasisi mbalimbali nchini kuendelea kuzisaidia taasisi za kidini ili waumini wapate kufanya ibada zao kwa wepesi. Akizungumza mara baada ya kumaliza ibada ya sala ya Ijumaa iliyosaliwa katika msikiti wa Sogea wilaya mjini Unguja, Alhaji Othman amesema kushiriki katika kutoa misaada ni wajibu wa kila Muislamu pamoja na kuendeleza kheri alizozisema Mwenyezi Mungu ambayo huzidisha imani. Hivyo amewaomba Waislamu kujitahidi katika kutekeleza hilo ili kufikia malengo ya kuboresha msikiti huo.
Kwamba katika kutoa tumeambiwa hapa kwamba kuna fadhila nyingi sana, hakukutia umaskini, lakini bahati mbaya Ibilisi ukalia mbele akakwambia wewe unataka kutoa hicho, utapata tena wapi chingine? Tunadhani kwamba ile kutoa ni labda mpaka mtu ziwe zinampukutika, lakini Mwenyezi Mungu hakutuwekea hivyo katika ada ya kutoa. Mwenyezi Mungu alichotuambia tu ni kwamba chochote alichotupa, iwe kidogo iwe ni kingi, katupa ni usimamizi tu. Tuna isa ukatuhimiza, na ukitaka kujua ni kwamba Mwenyezi Mungu aliambatanisha jambo la kutoa na kumwamini yeye. Takriban kila pahala katika Qur'an tukufu Mwenyezi Mungu kaliambatanisha hilo, kumwamini na kutoa. Kwa hivyo kutoa ni jambo kubwa na halitegemei kwamba lazima zikupukutike. Huu ni wajibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio maana katukumbusha kwamba kile alichotupa katupa kama ni ukhalifa juu ya alichotupa, yani usimamizi.
Alhaji Othman ameahidi kushirikiana na waumini wengine wa Kiislamu katika ujenzi wa msikiti huo kwa lengo la kuhakikisha wanapata sehemu tulivu ya kufanya ibada.
Kwa hivyo mimi naomba wenzangu kwamba katika hili tujitahidi kwa kadri ya mtu alionacho na anayemjua, ili tulifanikishe, kwa sababu ni jambo la kheri.
Amesema bado serikali inaendelea kupambana na uovu nchini, hivyo amewasisitiza waumini hao kujitahidi katika kuisoma dini kwa lengo la kuendelea kuwa jamii itakayohubiri amani na mshikamano nchini.
Tatizo tulilonalo katika nchi yetu jingi ni maovu, uovu wa nafsi, uovu wa matendo yetu. Kwa hivyo likiondoka hili, bila shaka nchi yetu itakuwa na amani, itakuwa na salama, tutakuwa na mshikamano, na katika mshikamano hamwezi kushindwa kusonga mbele. Kwa hivyo na hilo ndo tunalolipigania sisi kama viongozi, na tutajitahidi kusimamia katika hilo.
Mapema akiwasilisha salamu za waumini, kiongozi wa msikiti huo Sheikh Suleiman Amur amesema waumini wa msikiti huo wanawapongeza sana viongozi wa serikali kwa kuendelea na umoja wao na mshikamano, jambo linaloleta faraja kubwa kwa wananchi katika kuisaidia serikali kufikia maendeleo.
Kabisa umpelekee Mheshimiwa Rais kwamba kwa hakika uongozi wa msikiti pamoja na waumini tunakupongezeni sana kwa jitihada zenu kuleta umoja wa Zanzibari, umoja wa Waislamu, na tunamuomba kwamba na yeye aje kuswali pamoja na sisi kabla ya huu msikiti haujavunjwa. Tunategemea na yeye aje aswali pamoja na sisi ili tuendelee kushikamana katika harakati ya kupeleka mbele mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.